Ni kwa wadau na mashabiki wa mziki Nyarugusu na popote duniani walipo. Ni kwamba Baraza la Sanaa limekuwa na utaratibu wa kuandaa tunzo ili kupongeza wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka husika, na ambapo mwaka jana tumekuwa na mfano mzuri kupitia tunzo za BMKV. Lakini kwa mwaka huu 2022, pia tunzo zimeweza kuzinduliwa rasmi, na ambapo leo tumekuja na majibu ili kuja kuwatangazieni wasanii walioweza kupasishwa na bodi au academy katika kuwania vipengele tofauti tofauti, ambapo mchakato umefanyika leo kama ambavyo tuliweza kutangaza toka tarehe 9 za mwezi wa 12 na kufunga hatua ya kupokea nyimbo kwa wasanii tarehe 19 leo na saa 1:59 asubuhi. Hivyo bodi baada ya kukaa na kuweza kupitia nyimbo zote zilizoweza kutumwa na wasanii pamoja na washirika wote waliohitajika, haya ni majibu au ni majibu ya bodi baada ya mchujo, ambao ilikuwa ni bodi ya wazoefu, watu wanaofahamu mziki na pamoja na igizo. Kifupi ni watu ambao wanaifahamu sanaa vizuri. Hivyo kwa vipengele tulivyoweza kuvichakachua na kutoa majibu yake ni kama ifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha msanii bora wa mwaka. Kwa wasanii bora wa mwaka wafuatao ni watu ambao wataweza kushindana. Msanii namba 1 ni Follow Bugatti, msanii namba 2 ni Rock Nation, namba 3 ni Fighter, namba 4 ni Ave Simba, namba 5 ni All Voice, namba 6 ni Joyce Butterfly. Kipengele namba 2 ni msanii bora wa kike. Msanii bora wa kike ni ZR Queen Rebo pamoja na Joyce Butterfly. Kipengele namba 3 ni msanii bora chipukizi wa mwaka 2022. Namba 1 ni Yeye Madin, namba 2 ni Kiz Boy, namba 3 ni Ago Boy, namba 4 ni Bude Boy, namba 5 ni Dogo Folo, namba 6 ni Young Chata, aidha Maria Kanangwa aka. Kipengele cha 4 cha rapa bora wa mwaka 2022 kuna Dalton Gwiji kutoka True Music, kuna Siri Wanje, kuna Kingdom Man, kuna WK kutoka Family Music pamoja na Dops kutoka The MLB. Kipengele namba 5 ni director bora wa mwaka 2022 kupitia mziki. Namba 1 ni Eli, director Eli. Namba 2 ni Mr. Spy. Kipengele namba 6 ni Best Song of the Year, wimbo bora wa mwaka 2022. Moja ni Un Jour True Music. Kuna Boshikana True Lion featuring True Music. Namba 3 ni Yaya Ave Simba. Namba 4 ni Ichokonoe Rock Nation. Namba 6 ni Polisi Yeye Madin featuring Naza Boy. Namba 7 ni Wachukwa Family Music featuring Emoda. Namba 8 ni Siri Nje Fighter kwa mrazi namba 7. Namba 8 ni Garso Bombo New Stars aidha Genius kwa sasa. Kipengele namba 7 ni Best Video of the Year. Namba 1 ni Yaya Ave Simba, Sirinje Fighter, Wambunda Joyce Butterfly, DK True Music, Nimependwa All Voice featuring Rich Kelo, Ichokonoe Rock Nation, Niwakere The BMLB. Kipengele namba 8 ni producer bora wa mwaka 2022, Speed Beat kupitia wimbo wa DK, Source Production kupitia wimbo wa Un Jour, Alex Sound kupitia Bilombe, Rabi Minister kupitia Bane Bana, Piano kupitia Yaya, Tuse kupitia Mgambo kutoka D3 Music. Kipengele namba 9 ni Best Collab of the Year. Namba 1 ni Mbembe Mbondo Remix, Kizboy featuring True Music, Sinara, Firenelli, P-Boy pamoja na Fit Lady, Nimependwa, All Voice featuring Rich Kelo, Wachukwa Family Music featuring Emoda, Boshikana True Lion featuring True Music pamoja na Polisi Yeye Madden featuring Naza Boy. Kipengele namba 10 upande wa mziki ni Best Group of the Year ni True Music, True Lion, Family Music, New Stars, O Genius, The BMLOB pamoja na Flavor Music. Best Song of the Year, Best Gospel Song of the Year ni Rabi Rapa kupitia Amejibu Maombi pamoja na Utanipenda kutoka The Voice of Angel. Hivyo ni vipengele 11 ambavyo vinatokana na mziki. Baada ya hapo ni vipengele vya filamu. Kuna kipengele cha Best Actor. Hapa kuna Stafa kupitia Starehe Movie, kuna Elocho kupitia Bukumba, kuna Talinge kupitia movie ya Miomo, kuna Ahadi kupitia movie ya Professor, kuna Gasto kupitia Bopelepele kwa Mrazi kupitia Bopelepele, kuna Ishara Bahati kupitia Eborekwa, kuna Munga Kimanga kupitia Sesi Sela. Best Films of the Year ni Eborekwa kutoka kundi la Acedes, Eborekwa kutoka kundi la no Mrazi, Biabele
Hiyo ni movie nyingine.
ni Eborekwa kupitia kundi la Acedes. Kuna Starehe, Starehe ni Stafa. Kuna movie ya Miomo Talinge, kuna Bopelepele, tuna movie ya Bokomba, movie ya Salima na Biabele Mkambe. Kuna mwigizaji bora wa kike, kuna Maua Tausi kutoka kundi la Kuza Timu, kuna Ana Kabamba pamoja na Dina kupitia Furaha Yangu. Kipengele cha kundi bora la mwaka 2022 kupitia filamu, kuna kundi la Acedes, kuna kundi la CSA Unity, kuna kundi la Banapunga, kuna kundi la Kuza Team pamoja na Offset Entertainment. Kipengele cha Best Comedian waliochaguliwa ni Amisi Mustafa kupitia Sesisela, kuna Kaluta Zezeta kupitia Babu, lakini na wa mwisho ni Gatuso Wanyanga kupitia Malombe. Kipengele cha director bora wa mwaka kupitia upande wa movie tuna Eli kupitia Bokomba, Shifre Madiba kupitia Trouble in the Kingdom, tunaye Mustafa kupitia Lokolola, Zili K Max kupitia Biabele Mkambe. Hayo ni majina yaliyoweza kuteuliwa na bodi ili kuweza kuingia katika vinyang'anyiro tofauti tofauti kupitia tunzo za Recreation Award 2020, 2022 ambapo leo tumetangaza rasmi ili kila mtu aweze kuelewa.
Kipi ambacho bodi imekaa. Nadhani tumepokea nyimbo nyingi, tumepokea filamu nyingi, lakini pamoja na yote imekuwa utaratibu bodi hawezi wakapitisha vitu vyote. Kuna wale ambao wameweza kupata nafasi ya kupita, kwa hiyo wale ambao hawajapata bahati hii, sio kwamba labda hawajafanya vizuri, lakini hatuwezi kwenda na watu wote. Badala yake tu wavumilivu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili angalau mwakani fursa inaweza ikakujia pia. Na pamoja na hayo tunafahamu wasanii ni wengi wa mziki pamoja na wale wa filamu. Tumekuwa na uzembe mwingi, kuna baadhi wengi ambao wamefanya vizuri mitaani lakini hawajaweza kutuma. Kwa maana hiyo inawezekana baada ya kutoa list comment zikawa nyingi, kwa nini fulani amebaki na kwa nini fulani amewekwa, kwa nini fulani wakati huyu ni bora kuliko. Inawezekana ambaye ni bora, ambao wewe unamwamini kwamba ni bora, hajatuma. Kwa hiyo kamati ili kigezo namba 1 ilikuwa ni yule ambaye ameapply kazi yake kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana 2021 mpaka tarehe ya leo tunayoizungumzia asubuhi na saa 1:59. Kwa maana hiyo tusiweke lawama au silaumu, bali hicho ndio kigezo ambacho kiliweza kufuatwa kwa namba 1. Na baada ya yote na kuweza kutangaza, tumewatangazieni ili mjue kazi ambayo tumeifanya na kuwa waaminifu kutokana na ratiba tuliyotangaza mapema kwamba leo ndio itakuwa siku ya kutangaza vipengele. Kwa maana hiyo itakapofika muda wa kupiga kura, basi baraza litaweza kuja kuambieni kwamba ni lini tunapiga kura. Siku rasmi ya kupiga kura tutakuja kuieleza baadaye. Na kwa wale ambao kwa upande wa dancers, kuna kipengele cha dancer bora wa mwaka, lakini pia kundi bora la dance la mwaka 2022. Hivyo vipengele viwili vipo, lakini tumeviacha kidogo. Nafikiri tutakuja kutoa nominees moja kwa moja, ila leo kwenye list ya nominees ambazo zimeweza kuwekwa hapa, hivyo vipengele viwili kidogo vimewekwa pending, lakini sio kwamba labda havitakuwepo. Tusubirie muda ambao nominees zitakuja kutangazwa, basi moja kwa moja pia vitaapia hivi vipengele viwili ambavyo havijatokea kwa siku ya leo. Nafikiri sisi kama baraza tushukuru kwanza, tumeshukuru wadau au bodi iliyokaa, maana ya wataalamu katika kupata hawa wasanii, kwetu tumefarijika mno. Lakini pia tushukuru kwa yeyote yule ambaye ameponda muda wake angalau kwa sekunde 2-3 kuhakikisha ametuma kila ambacho bodi au baraza liliweza kukihitaji. Tumeshukuru sana kwa hilo na kwa kutumia MB zenu, lakini pia muda wenu, ili kwetu ni faraja kubwa, na tunaomba muendelee kuwa wavumilivu ili pia mchakato utakapoanza upigaji kura basi tuweze kujitokeza kwa wingi. Mtu hakikisha umempigia kura msanii ambaye kwako ni pendwa kulingana na majina alivyoweza kutoka. Asante sana, niwashukuru wote ambao wanafuatilia taarifa hii na ambao wanafuatilia media zote ambazo tunazo kwetu hapa Nyarugusu. Na pamoja na haya yote, kama ambavyo nimeshazungumza, ili nataka nilikazie. Nimelizungumza lakini ikawa nimeenda kwa juu juu. Kwa kulikazia zaidi, baraza limekerekwa mno ili wadau wote wa mziki, wadau wote wa burudani, wa sanaa kifupi kwa ujumla, tumetaka tuliweke vizuri ili baadaye sije kuwa kero nyingi zikaja kwetu au maswali yakawa mengi. Ni kwamba tulipotangaza kwamba kila msanii kwa mwaka huu 2022, kila msanii itabidi mwenyewe aweze kutuma wimbo wake aidha kazi yoyote ambayo amefanya kwa mwaka 2022. Hilo lilikuwa na maana kwamba tuweze kufanya mchakato kwa kazi ambayo mwenyewe kwanza umeweza kuiapply. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba wasanii wengi wakubwa, wengi waliofanya vizuri kwa mwaka husika hawajaweza kutuma kazi zao, jambo ambalo kwetu tumelichukua kwa masikitiko makubwa mno. Na kwa kutangazia umma ni kwamba unapoona msanii wako hapa hajatajwa, ujue uende ukamlaumu yeye mwenyewe au msanii mwenyewe ujilaumu kwamba kwa nini. Na ukiwa ni shabiki, nenda kwake ukamuulize maswali, kwa nini hajatajwa hapa? Ni kwa sababu hajaweza kuapply kazi kulingana na maelekezo yalivyo. Na baraza ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kazi kubwa kwetu ni kuweza kujaribu kupromote au kupush kazi ya msanii. Kwa hiyo unapopata nafasi hii, ilikuwa ni vyema kuweza kupost, lakini cha mshangao na masikitiko ni kwamba wasanii wengi hawajaweza kuapply hili swala. Tunaomba Kwa awamu nyingine lisijitokeze tena. Unaposikia tangazo limetolewa na baraza na uongozi, jaribu kuchangamkia, fuata maelekezo. Tarehe zilikuwa za kutosha, na wengine kabisa mpaka waliweza kuambiwa na watu ana kwa ana, lakini hawajaweza kutimiza. Kwetu ni masikitiko makubwa, na jamii nzima ya au za wadau wa mziki na sanaa kwa ujumla, tunataka muelewe hilo ili maswali yasiwe makali au yasiwe mengi kwa baadaye, kwa nini fulani hajawekwa. Ni hayo machache ambayo tumetaka tuweze kuyaweka clear, ili inawezekana wengine labda wangeweza kutu challenge na wakati huko hajaweza kuapply hata mwenyewe akataka kujisafisha na kuipa baraza mzigo wa lawama, jambo ambalo sio la kweli. Kwa hiyo machache tunawashukuru, ila tunaamini kwamba nyinyi ni watiifu. Kama kuna mapungufu ambayo yajitokeza kwa upande wako Libano, kwa awamu nyingine uweze kuwa sharp na kutumia fursa na wakati uliopo. Asante sana.